Shoga yangu Ramadhani ndio hiyo.
Bye bye, tunasema wenyewe bye bye jamani.
Eh, bye bye.
Huu ulikuwa ni mwezi, miezi tunatakiwa dada tumjue Mungu wetu, lakini huu mwezi bwana umeshushwa vitu vingi.
Mm.
Ndio maana mwezi una baba sita, kama ulikuwa na mambo yako yapumzishe dada.
Umeona eh. Mm. Na shoga yangu kwenye kupumzika tu umepumzika.
Vise dada nimepumzika tayari.
Ah, kikoo hapo kimetulia.
Kikoo changu hapa siku ya yani ni tena siku ikiingia vitu na vitu vya surprise.
Mm.
Maana havivi kwa tayari vishasahau.
Ah, ah.
Unaambiwa kama hizi siku ngapi tulizobakiza hizi ni siku za kusali sana, ni zile za, yani swala zile za usiku na ambazo tulie nazo tu, yani tuombe mazuri, tuombe mema.
Eh.
Kuna watu mwezi unavyoisha watu wanaulilia, mtu analia, analia kwa nini mwezi unaisha, lakini hawa wenzetu mafatani hawa wasojielewa anakwambia afadhali tena bora, manake unajua kuna watu wanalana Rida.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Mtu wewe jambo kama mimi mwenyewe nautaka, kwa sababu huu mwezi unavyotuona wanawake wote tumependeza, tumejistiri, ukitukuta mpaka unamsahau mtu ndo yeye huyu, kumbe ndo huyo huyo dada.
Kuna watu wana mm. Hmm. Umeona mwezi una mambo yake.
Mwezi dada. Mwezi hivi.
Mtazamaji wa Kitenge TV, na hii ndio Gumzo Mtaani, tumeanza hivyo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ramadhani Karim.
Na mashallah, mashallah, mke yupo hapa.
Jamani, Bi Farida na Bi Sasha.
Bi Farida yupo na Bi Sasha yupo, tuko vizuri.
Tuko vizuri kwa kweli. Mtazamaji wa Kitenge TV, na hii ndio Gumzo Mtaani. Ukituona hapa niko mimi Farida Msekwa, au unaweza kaniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu pale wa Instagram. Lakini siko peke yangu, nipo na mwenzangu Sasha mtoto wa Kishua. Yaani tunauenda mwezi kwa uzuri. Na sasa hivi Sasha bwana na mtazamaji wa Kitenge TV, huu ndio mwezi wale wa baba wengine sasa hivi simu hazipokelewi.
Ai, sikukuu.
So wanajua hata vinguo vya sikukuu tena. Yaani wa baba baba
Mahusiano ya mwezi wa Ramadhani na mahusiano ya sikukuu, ukijiona uliyavunja mahusiano wakati mwezi unaanza, unataka kuyarudisha kwa sababu mwezi ndo unaisha. Baba, popote ulipo, salamu zikufikie. Kama tulivyonuniana mwezi mzima ukajifanya unaniacha mimi nifunge na wewe unafunga kwa mkeo, basi endelea kufunga mpaka ufunge tena. Niache nipate kufungulia na mimi nipate kwenda kufungulia na wenzangu.
Kabisa.
Make naoda hapa kama zote.
Wewe.
Niache.
Maana kuna wengine baba hivyo wakishaona sasa hivi, kwanza mwingine wameshajua Idi wiki ijayo shoga yangu. Upo ile siku ya Idi hapatikani kwanza simu.
Hapatikani anaumwa.
Alifanya yuko busy, alafu ikishapita Idi ya kwanza ile Idi ya pili anafanya hebu nitumie vijipicha viwili vitatu amuone wewe mtu hapo sasa.
Kwa nguo ya nani? Kwa nguo ya nani?
Alifanya au naomba niongee naye nimsalimie, hajatuma chochote.
Yaani Farida, kuna mapenzi yanakufaga kwenye mwezi wa Ramadhani, kuna mapenzi yanakufa kwenye sikukuu, na kuna mapenzi yanakufa kwenye matatizo makubwa.
Mm. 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 Kabisa. Eh.
Yaani kama mpenzi wako anakuitaga majina yote, zinapofika nyakati ngumu kama hizo, unakuwa huyo mtu huwezi kumuona tena, yuko bize tena. Kuna wanaume unajua ni visirani, Anaanza kisirani, yani halo, vipi baby, nilikuwa nauliza, manake tena mambo ndo hayo yanayoyoma.
Ah. Eh.
Wewe vipi, nina kazi, nitakupigia.
Eh.
Hapigi. Mwisho yote anakuwekea aeroplane.
Mm. Wacha we. Kindege iko.
Unatafuta airport uione, unamwona aeroplane tu anayo.
Ah ah.
Wasielewa vizuri.
Ipo juu anaendelea.
Mtu yeye yuko juu, tukiwa kipiga simu hapa titi titi, unajua ki aeroplane kikiwekwa titi titi titi.
Eh.
Watu sasa hivi ndo wanaume wamebadilika. Kwa hiyo binafsi yangu mapenzi ya msimu siyataki.
Mm.
Kama mapenzi kwenye shida na raha, mapenzi kwenye sikukuu, kula bata, kila kitu.
Na ulivyosema kwenye mapenzi ya msimu ni kweli, kuna baadhi ya wanaume wao wanapenda wanawake kwenye raha tu. Ukiwa na shida yeye hana habari na hasa akisikia tena mama usiombe, mama umekwama, una tatizo la kodi.
Ana
Hey. Ushakumfukuza mtu wewe kwa mbio za mwenge.
We, wanaume wanaolipia wanawake zao kodi wanatakiwa wapewe tuzo.
Heshima kwao.
Sio tu kuna tuzo tu ambazo unajua kuna vituzo vingine hata vieleki vimetokaje tokaje.
Mm.
Jamani, kuna tuzo za kuwapa wanaume heshima zao.
Eh.
Kumlipia kodi mwanamke sio mchezo.
Eh. Kuna wanaume wameumbwa Sasha, kuna wanaume wana roho zao.
Kuna wanaume wamezaliwa. Wamezaliwa.
Eh. Na kuna mwingine sasa, lakini sawa unilipia, lakini kuna wengine dada akikulipia ndo kama amefanya tena kama we ndo ndalilo. Anakuganda muda wote.
Matangazo, yani inakuwa PA.
Au kukutangaza.
Pale nimelipa mimi pale, ana nini yule?
Nimekulipa. Mm.
Yaani hiyo PA mwenyewe na wako ndani, PA iko nje.
Eh.
Mtaa kwa mtaa.
Msifanye jamani kwa makasiriko.
Na
Ukimfanyia mpenzi wako, kana yeye anakufanyia vingapi?
ndo hapo.
Eh, anakuhudumia, maana kuna vingine huwezi kuvimudu kwa wazazi wako.
Nanzidishia dhambi tu. Una kazi ya kunizidishia mizambi tu mimi, kila siku nakuwa na mizambi mipya.
Mimi unihudumii kwa sababu gani? Kiasi ukaweza kunizidishia mizambi mipya. Mia mimi na lakini mimi kunisikiliza mimi shida zangu nyingine imekuwa wanataka tuwe mimi na tuonane kwenye mambo yetu. Bwana popote ulipo, barua ikufikie. Maana sasa hivi wanajifanya wako mikoani, wengine wanajifanya wako nje ya nchi. Wewe jamaa uliokuwa nje ya nchi.
Na siku hizi kuna zile mtindo wa kuoga na line, wanaisajili kama uko nje.
Hii sasa we bwana, kumbe we bwana popote ulipo uliokuwa nje ya nchi.
Umpati ukipiga simu, unaambiwa utume message tu WhatsApp.
Siku hizi miamala inatumwa hata mtu akiwa nje ya nchi.
Kabisa.
Mimi nishatumia miamala kibao kutoka nje ya nchi. Lakini kuna mabwana niko nje ya nchi, mtandao unasumbua. Siku hizi hakuna, sijui kuna siku hizi hakuna, kuna jamaa anasafiri anakuja huko ndo nitampa mzigo.
Mtandao unasumbua kwake tu.
Mambo siku hizi hakuna. Mzigo wangu unaingia ben ben. Tunaagiza mizigo online na tunaletewa inatoka Ulaya. We nani usitume pesa?
Tena yuko nchi jirani tu hapo.
Uko hapo tu miguu mitatu hata kwa basi nakuja. Unaniongopea ongopea hapa. Mimi mambo ya kuongopea ongopea sitaki. Wewe ukishajiona ujiwezi majukumu tuachane kabisa. So mwezi umeisha, Sasha, Sasha ndugu yangu utajikuta status. Tena mimi nakuandika wala sikuweki emoji. Mimi naliweka sura lako pa, jamani ujamaa tapeli wa mapenzi. Bwana kama huyu tunakutana kwenye mipango ya kawaida mwezi wa kawaida. Mbali na hapo akisikia mambo ya Ramadhani, mambo ya sikukuu, yeye mimi anitaki. Akisikia nina mgonjwa, mtoto wangu anaumwa, sijui nadaiwa kodi, bye bye. Basi kama alivyoondoka kwenda nje ya nchi na ndo atakavyorudi huko kwa nje ya nchi. Baba sikutaki. Farida mwenzangu hujaongopewa?
Kuongopewa shoga yangu kuna ulazima mtu akuongopee. Lakini na mimi mwenyewe pia sitaki mambo babaifu.
Ndio.
Kwa sababu kuna wanaume wengine wanakupenda tu wewe, akikuona ushapendeza mama vipoda vyako mama, hajui hivyo vipoda vyako hujui umevitoa wapi.
Dada uji. Aha.
Upo nyonyo. Akishakuona tena una nywele yako nzuri, yeye anajua kukusifia tu. Kuna wanaume jamani, kwa kuongoza kukusifia wao ndo wa kwanza. Kwa kukusifia umependeza sana mke wangu. Umependeza sana mke wangu. Tena wanavyojirasimisha sasa. Umependeza sana mke wangu. Lakini chochote alichotoa hakuna. Upo.
Na unaambiwa umwezi jamani wenye ndoa zenu, wanaume, mke wako ashakupikia iftari, tunasema ndo mwezi unaisha, kile unachompa ndo ile ndo thawabu yako. Mkeo kukaa chini kukupikia iftari mwezi mzima, japo anakupikia kila siku, lakini umwezi unaambiwa ni mwezi wa rehma na neema zake, una baraka zake.
Una baraka zake.
Mkeo kashakaa, hata dila kuswalia Idi mwanaume linakushinda. Uko nje umeweka block na ndani pia umeblock.
Upo sasa.
Mke anakwambia basi ninunulie sawa basi sasa dila la Msomali una, ninunulie hata kijola cha mtandio mume wangu niswalie Idi.
12,000 tu.
Lakini mke wa mtu anaenda kuwazima dila la kuswalia Idi. Farida, alafu unajiita mke wa mtu. Sina haja ya kukaa kwenye, jamani mliolewa bakini kuolewa. Sina haja ya kubaki kwenye hiyo ndoa.
Wewe.
Wakati wa saizi, oya ngoja nikwambie kitu, kipindi hicho mimi nataka niwakumbushe kitu.
Si ndo kwenye shida na raha.
Bwana, kuna wanaume walizaliwa kwenye mipango ya kutoa, wanatoa.
Hawana mikono mifupi.
Hawana mikono. Farida, mimi mwezi kama huu saizi nina 4 yangu ndani, nina 5 yangu. Inafata ta inasubiria, inapumua.
Inapumua.
Kwa mimi kazi yangu nipo kwenye mambo ya online tena. Na nikaposti mzigo nataka kesho mambo ya boda alete paka pale mlangoni. Shaingia, nishafanya shopping, nishafanya nini, nishafanya nini. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Mwenye dila naweza nikaswali hadi hata madila matatu, kuanzia hadi ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado sina nguo zangu Hi, bado nina nguo zangu sasa.
Yaani unatamani kuswali tu muda wote.
Baada ya kuswali nataka nitoke, ninapiga vitu vyangu kuanzia chini na kuja katikati na kuja pochi, mama nina nywele hii hapa. Sijui na afu ilikuwa ni lazima anipe baibui. Katika makorokoro yote lazima aje na baibui lake zuri la bei. Akwambie sasa mke wangu ili ndo nimeliona mimi. Ili kwa hela yake ukiacha ile mizigo alokupa.
Mwenyewe kabisa.
Yaani jamani mimi nasema tena mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake
Kuna wanaume walizaliwa kwenye swala la mikono mirefu jamani, wako vizuri, sio shida zao.
wako vizuri.
Na wakipenda waga wanapenda kweli na wanatoa kweli mizigo. Na mizigo yao warogwi, wanatoa tu wenyewe kwa mapenzi yao.
Lakini Sasha, kwa kuongezea hapo bwana, mimi pia nilikuwa nataka tuwazungumzie baadhi ya wanawake wenzetu.
Ndio.
Unajua kuna mwanaume wengine kweli hawana mikono mifupi, wanatoa. Lakini wewe unatoa unamfanyia nini mwezio? Kuna wanawake wengine jamani ni wababaifu. Kuna wanawake hawapendeki, kuna wanawake hawana huruma, kuna wanawake shoga yangu, yani mambo yao ni ya hovyo ya kuzalisha.
Kwa nini?
Unajua kuna mwanamke ni kama wanavyosema mwanamke ni pambo. Kama ni pambo unatakiwa mwanamke mwenyewe kwanza, yani uwe hata ukiwa sehemu mwenyewe unajistiri vizuri, umenielewa, uko vizuri, hata ukienda sehemu hata bwanako akikutoa sehemu unakuwa na heshima.
Ndio.
Kuna wanawake baadhi ya vitu vingine hivyo wanapelekea hata hawavipati kutokana na tabia zao. Sasa kuna mwanamke ukimtoa ofa, ukimtoa umemtoa out.
Hey, utajuta kwa nini ulitoka naye.
Eh?
Yani kama hivi ndio umemwagiza mama kama ndo anapiga mambo yetu yale ya gold, aibu anakutia wewe.
Eh. Aibu anakutia wewe.
Kwanza kuna wanawake wanapenda kupalamia bia. Jamani, ya maji ya gold, wanawake aibu. Yaani mwanamke hana hata stara ya kunywa kinywaji vizuri. Yaani akishika ile chupa akianzia hapa mama. Yaani kama tarumbeta.
Sasa Farida, hapo kuna kitu umenigusa. Inamaanisha kwamba ndio maana kuna baadhi ya wanaume hawataki kutoka na familia zao.
Na familia zao.
Kwamba anapotoka na wewe kwanza lazima akuzalilishe. La kwanza, mimi nataka niseme imetokea sio imetokea, inatakiwa iwe guarantee, ni lazima utoke na mume wako. Wewe ni mwanamke gani ambaye utoke na mume wako, utoke na familia yako? Mwanaume hawezi kukwambia eti valisha watoto mimi nitoke nao. Wewe unafanya nini nyumbani? Valisha watoto na wewe mwenyewe mwanamke vaa mtoke. Lakini pia hapo kuna mambo mawili au matatu. Hakutaki kutoka na wewe kwenye mavazi yako. Umenielewa?
Mwanamke mwingine mchafu, hataki kuwa vizuri.
Anakwambia kavae saa hizi mtoto wa kike mke anaenda kulichukua ebo ebo.
Mumewe anajitahidi.
Unajua kuna sehemu sio lazima utie dila, kuna sehemu tia vitu.
Kisa anaenda na fashion.
Mmeo kamtia mnyama chini kwenye mguu. Katikati ana jeans kali na t-shirt. Yaani yuko smart mzuri. Ndio ile unasema mbona yule dada mume wake mzuri? Kumbe hata yule mwanamke mzuri lakini hajielewi.
Tena anaenda kutia mzula shoga yangu.
Yeye tena anaenda kuchukua dila, anachukua tracksuit muda huo saa jua la saa 10 linaondoka lile. Kama yuko Mbeya au yuko nani hapa katikati kuna kiji Makambako ndo kuna baridi pale balaa.
Makambako.
Ndo unamkuta mwanamke mama ndo kaenda kutia tracksuit yake, mama ana sweta na upipi lake lile ndo kalileta paka hapa mbele chini mama analaba. Unajiuliza, ndio maana wanatukana makabila, wanafanya makabila ya watu yatukanwe.
Kwa sababu
Ndio unasikia kama mnyau, ndio mavazi yao huko kuna baridi.
unajua nikwambie Sasha, kila mwanaume ana kitu ambacho anakipenda kwa mke wake. Umeelewa? Kuna mwanaume yeye anataka mkewe hataki vaa madila tu, yeye karidhika. Na anaongoza kuyanunua.
Dila dila kweli.
Upo.
Mwanamume wa hivyo akitaka dila dila kweli, baibui baibui kweli.
Kweli. Na kuna mwanaume anataka mke wake wakitoka watoke kama kisista duki blazameni uongo.
Ai.
Yeye kati ya kijinsi chake kipensi na wewe tena mke wako umekula kijinsi, maisha yanaenda.
Ai. Niache.
Sasa kuna baadhi ya wanawake mwanaume anachokipenda yeye, anachokipenda mumewe yeye hataki.
Anataka anachokipenda yeye. Huko anachokipenda anataka umlizishe nani huko nje?
Hapo sasa.
Ndio wale akimwona mmewe, yani muda wote anashindana mmewe hajaoga.
Alafu nalalamika
Saa kutoka ndo anaenda kuoga, anavaa nguo. Yaani akiwa anatoka yeye mwanamke. Lakini siku mumewe yani siku mumewe, unajua kuna ile siku bwana mwanamume anatamani tu kumwangalia.
nguo zake za sikukuu atoki.
Mimi mume wangu mwenzako ananiambiaga anapenda mguu wangu. Wallahi alinitamkiaga. Aliniambia ni mimi mwenzio, kama mguu kako nakapenda, yani si nilikuwa nina mguu fulani wa kuvalia vitu vyangu ama mguu, yani mguu nilikuwa naupenda sana kimi mwenyewe sio kwa nini siku hizi unaufunika funika sana. Naambia nishakuwa mtu mzima mie, wewe niache tena sasa namuonyesha nani mguu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamume muda anaotaka wewe kukuona umependeza, we muda huo huna. We muda huo ndo unatembea tena kama chizi.
Kabisa.
Kijola mama. Hapa sasa kwenye hoteli ya mtoto mama ndo inaning'inia. Kijola chako una habari, una kofia yako ya kulalia, ndo system zetu sasa hivi wanawake. Umeweka kwenye TV tuna station. Mumeo yuko nyumbani. Tafuta kitu chako cha kuzungukia zungukia.
Vizuri. Na kila siku anaambiwa kwenye hiyo mitandao kibao watu, maana siku hizi ukitaka masomo, ukitaka manini, vyote viko kwa mtandao.
Ah, shoga yangu, saizi mume wangu ndo kakaa kwenye kochi. Bibi kama mimi ndo ninapoingia bafuni ninaoga, na kama kujilemba nitautia wanja wangu, nitatia kipoda changu, nitatafuta kipenzi changu cha kama niko, yani kama niko bichi, nitafuta kama vesti yangu, vyovyote vile. Chini na videla vyangu vya kuzungukia ndani, nimekaa na baby tunaangalia TV.
Au sio?
Au nimevaa tu kitopu changu akieleweki kigauni, yani kijijulikani kitopu dress, ma nimejiangusha, ma nimeiweka nne.
Mara umejiangusha. Mara umejikwa.
Ma hebu kwanza mume wangu ngoja tuchukue wine kidogo ni stue status. Mume wangu hebu tushirikiane ili swala. Lakini mume anashinda nyumbani huko jikoni, kila ukimsogea ananuka nyanya.
Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani bwana, na mada yetu bwana leo tunazungumzia baadhi ya vitabia tabia ambavyo vinapelekea saa nyingine mpaka hataki kutoka na sisi, au unapelekea mumeo, yani mwanamke hataki kutoka na mumeo kutokana na hivi vitabia vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviona vya kawaida, lakini mwisho wa siku vina athari katika ndoa yako, katika mahusiano yako. Na hii Tasha nataka nizungumzie, maana tulikuwa tunazungumzia kwa watu ambao wenye ndoa, hata kwenye mahusiano ya mapenzi. Kuna mwanamke anatolewa na mwanaume wake kabisa. Mwanaume, kitendo cha yule mwanaume kuja na rafiki yake tu kosa.
Kosa.
Yaani mwanamke huna stara, huna aibu.
Unamzoeaje shemeji? Una aibu jamani. Farida, hao wanawake ndio wanawake ambao saizi wamejaa mjini, hawana adabu na ndoa zao. Shemeji akaja mara kakushika mguu, mara kakushika bega, idhini inatoka wapi?
Yaani tena anagonga na shemeji kama
Ila bwana Farida, huku kwetu mitaa ya Uswahilini kuna kopi inanifurahisha, sijawahi kuona. Unajua sijawahi kuona? Hakuna dawa kwa mganga. Hakuna dawa. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Yaani ukiwakuta saizi wale mke na mume unaweza ukasema wameoana asubuhi. Kumbe wana miaka 10 na.
10.
Yaani bwana atamuita bibi mke wangu. Bibi atamuita mume wangu bwana, hebu nigee hicho na mume wangu. Sijui yaani wewe mwenyewe umekaa ile sehemu Farida una enjoy yaani na hii mume wangu, yaani kuna mada nilisikia.
Una enjoy. Kuna wanaume wana furaha, kuna wanawake wana furaha kwenye ndoa zao au mahusiano yao.
Kuna mada nilisikia, yani ilikuwa tu maneno tu kwamba sijui mwanamume alifanya sijui biashara gani, sijui akamdhamini nani, sijui akafanyaje, yule mtu akawa anasumbua sumbua kuingiza hela, basi mwanamke akaja juu, mume wangu kwa nini mambo umeyataka wewe, na anakuambia kabisa, kamwambie wewe mtu wako sasa hivi akitaka biashara kwangu, mwambie nataka pesa yangu. Kwanza hapa tunapoongelea, naomba ikifika saa ngapi au kesho, naomba mtafute mteja wako, mwambie mke wangu anataka pesa yake na hataki biashara naye kwa sababu wewe mbabaifu. Jibu la mume akajibu, nimekusikia mke wangu. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Nimekusikia mke wangu, nitamwambia. Mimi nikachokoza kidogo nikasema utamwambia kweli? Mimi nitamwambia kwa sababu nawamudu wale shemeji yangu. Mimi nitamwambia. Lakini usikie hata kama wanazozana, umekosea. Ah, so hivyo mume wangu sio. Yaani hata mwenyewe mwanamume kama umepanic. Mwanamume hata kama umepanic, ni lazima utashuka Farida. Yaani kwamba so hivyo mume wangu, wewe ndio umenifanya nisikize kana nikwambia kitu mume wangu. Yaani hiyo mume wangu ndio inamfanya kumshusha tempo mwanaume hata kama kulikuwa kuna ugomvi wa kiasi gani.
Gani?
Ile tu mume wangu nukta, mume wangu alama koma, mume wangu alama mshangao. Hapo kesi hakuna dada. Hapo kesi ndo basi sawa.
Mume wangu napiga mstari.
Ehe, basi sawa.
Mume wangu tiki.
Usinikumbushe. Kwa hapo mambo yanapoelekea ndio unapokuta yani mpaka unajiuliza, hawa wengine wanakuwa mawapi?
Ndio hivyo navyosema Sasha.
Mimi sitaki kumtaja yule dada lakini ananifurahisha.
Baadhi ndio nasema baadhi. Ndio maana nakwambia Sasha, baadhi ya vitabia ambavyo wanawake wanavyo au baadhi ya wanaume ambavyo wanavyo ndio wakati mwingine vinapelekea wao wenyewe mahusiano yao kuanguka.
Napenda.
Umenielewa? Kuna mwanaume hata kumuita mwanamke wake jina zuri hajawahi hata siku moja.
We Hadija we.
Huko sio sasa kwanza kuita Hadija.
We Mwajuma.
Yani kakuita tu omba sijue jina la mdudu ambaye labda akufananisha naye.
We nani? We mbwa.
Wewe mbwa Ushakuona kuna hivyo? Yaani kuna baadhi ya mwanaume, kuna mwanamke yani ukishasikia mwanaume wangu anarudi au mume wangu anarudi, kuna raha. Na kuna baadhi ya mwanaume mke akisikia kasafiri, yani yeye kama kwake kama sherehe.
Sherehe.
Anafungulia mziki mpaka mwisho, harudi nyumbani, yani ana furaha. Ukimuuliza wewe furaha umeitoa wapi?
We.
Ah, mke wangu hayupo kashasafiri.
Gumzo Mtaani.
Jamani, Ramadhani Karim.
Mapenzi.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani. Na mada yetu bwana leo tunazungumzia baadhi ya vijitabia tabia vinavyopelekea baadhi ya watoto wa kike, wanaume, jamani, mambo mahusiano yasiendelee au ndoa ikaachika, au sio?
Dada.
Tena hapa Sasha, kingine nitaka niongezee nikwambie. Kuna hii tabia ya wewe unajikuta Sasha, labda wewe ndo mwanaume. Umeoa mke wako. Kila kitu unachofanya na mke wako wakati mwingine unaenda kumwambia rafiki yako. Upo?
Hayo matusi.
Yani chochote.
Hayo ni matusi.
Yani maisha yako yote, alafu unampeleka mke wako kwa karibu kwa rafiki yako.
Ndio maana wenzetu watu wa Tanga tuwapigie makofi. Tanga wanamfunda mpaka mwanaume. Wenyewe wanakuita begi party. Mwanamke anafundwa huku, mwanaume anafundwa huku. Mwanaume anaambiwa unachokiona kwa mkeo siri yako.
Siri yako.
Mkeo ana kovu mgongoni, mkeo ana kovu tumboni, mkeo ana chongo kwenye mwili wake.
Ana chongo.
Sema na nafsi yako, yule ndo mke wako uliyempenda, kwa sababu hilo kovu sio kwamba litasababisha wewe na yeye msishirikiane tendo la ndoa. Kovu litabaki kovu, michirizi itabaki. Sasa tena wanaume wanabaiza michirizi mama. Kila ulako
Cheza kwa milotion unaoipaka, maana ukiweka kopo lako na yeye yumo.
Kwa nini umemua? Unauza. Kwa nini umeachana na yule mwanamke ana michirizi? Sasa michirizi inahusiana nini na ndoa? Kwa hiyo sasa ndo wanaume.
Na wakati kuna wengine wanaipenda ndo starehe yao.
Wakati kuna wengine wanaipenda ile spoiler kwa elewi akikuta smooth anataka mambo scratch. Umenielewa vizuri? Yaani kwamba nilichokiona sasa hivi baadhi ya wanaume hawana vifua kwa wanawake zao. Mwingine ulimuoa msichana alikuwa mdogo chipkizi, bado mwili wake wa kitoto.
Uzazi mtu anabadilika.
Mwingine akishajifungua anabadilika mwili. Mwingine kama ndiye alikuwa hivi tena kwa 12. Mwingine tena kama ndio alikuwa anakamwili kadogo dogo anatanuka, akitanuka tena ndio anakuja nayo michirizi yetu. Kwa sasa unamkuta mwanaume anakuwa ana stamara wajabu. Pale ndo atakapomchamba mkewe, Pale atakapomsema mkewe kwamba mke wangu mimi paja lake moja limepinda, mke wangu mimi saa kulala anakoroma, mke wangu mimi usiku si, yani maneno, mke wangu mimi jana tumegombana, nimeomba unyumba kaniambia kachoka. Unayemwambia yeye mwenyewe pia anamtolea macho.
Na unaambiwa kikulacho kinguoni mwako.
Kehe, jamani kuna maneno ya kuwaambia watu, alafu ndio maana aliwekwa mshenga, ndio maana waliwekwa wazee.
Kabisa. Ndio maana kulikuwa na kungwi.
Umenielewa? Ndio maana kulikuwa kuna kungwi, ndio maana watu wakafundwa. Ushamuona sisi hapa wazazi, mtoto wangu wa kiume ana mdomo sana, mpeleke kwa kungu, bila hivyo atakuvua nguo mzazi.
Na hivyo sasa ninavyokuambia kuna baadhi ya wanaume wake zao wameshabebwa na marafiki zao.
Maana yake hii ndio ya wanawake,
Kuna baadhi ya wanawake waume zao wamebebwa na marafiki zao wa karibu.
ndio mdomo
Kwa ajili gani? Huu mdomo. Jamani, mdomo ukustili kwenye kula na kuongea maneno mengine mazuri.
hii.
Yaani lakini sio kila kitu, sio kutoa siri zako.
Unamkuta mwanamume anatoka nje anaenda kumhadisia mke, mke wangu fundi bwana. Unategemea nini? Na yeye lazima rafiki yako anataka kauone ufundi wa mkeo.
Yaani toka unapoanza kumhadisia rafiki yako yule mke wangu fundi, mwenzio akili yake yote imechachamaa, anataka kujua ufundi anafanyaje.
Anafanyaje fanyaje? Wewe mimi mke wangu fundi, mke wangu ana balaa. Mke wangu ana balaa, sijaona mwanamke yoyote zaidi ya yule, kumwacha siwezi. Ah, mbona nataka nikuone kama mwanamke utamwacha au umwache.
Na huyo rafiki yako anakutafutia wewe udhaifu wako nini? Ameshakujua wewe unampenda msawa mke wako fundi, lakini ashakujua wewe kushne.
Sasa
Huna mkono mrefu, huna kwanza, umenielewa?
sasa
Miamala ufanye ya kutosha, unamchosha mkeo, ndio wewe tena anapomnunua shemeji.
ai kumbe
Kwanza jamani, baadhi ya wanawake na wanaume muache kuwapeleka wapenzi wenu kwa marafiki zenu.
ai
Eti kumtambulisha tambulisha kama umeona tena ndo sinema mpya. Umenielewa eh?
Au makumbusho tena.
Au makumbusho.
Hao ndo walokufa ibaki mifupa na mafuvu.
Yaani mtu anakutangaza. Kuna watu wengine macho mawili mawili, kuna wanawake wengine nao hawavungi. Kuna baadhi ya wanaume ukimtambulisha kwa shoga yako, kuna mashoga na macho mawili mawili shoga yako. Mwanamke naye havungi. Kuna mwingine ajaye kuwa kwenye mahusiano ana mwaka, kila mwanaume anampata na matatizo yake, au kila mwanaume anampata yeye hana hela, ndio anampata mumeo.
Ai. Nakwambiaje? Farida, katika mahusiano kuna wanawake wanagundu, kuna wanaume wanagundu. Ndio kuna wanawake wengine hawadumu na wanaume. Mwanamume akishatoka naye, akishadate naye tu, shughuli imeisha. Mwanamume mwingine akishatoka na mwanamke, mwanamke hamtaki tena mwanaume. Kwa hiyo kuna watu wana ugwadu uko nje.
Kabisa.
Yaani wana ugwadu, ukimpa ndimu anaiona ina sukari, ukimpa chumvi anaiona ina ndimu.
Na kuna watu wao kazi yao kuharibu tu kwenye maisha ya watu, kwa sababu na yeye alishaharibiwa.
Yaani yeye kazi yake ni asione tu mwenzie ana amani.
Shida.
Akishamuona tu mwenzie ana amani basi yeye nafsi. Hivyo vitu vipo na tunaviona.
Na ndio maana wanaume mkaumbwa kuwa na makoromeo.
Ndio maana mmeona sisi hapa hatuna kile cha hapa. Nyie mnacho kimetokeza kama cha kukujogoo.
Uongo, midomo yetu tunachokuvumilia.
Lakini nyie bado mmepewa hichi, mmeongezewa na kingine hapa kwenye koko leo haijafunikwa moja kwa moja. Bado pia kwa stili wake zenu wa mwezi. Na nyie wanawake mnatoka mwanaume wako boxer inatoa harufu, wewe ndio unajitia aibu. Eti mimi mume wangu akirudi akivua nguo ndani ya kutamaniki. Mchafu nani? Mchafu wewe. Basi mume wako kama ana jasho akiwa anatembea, tafuta njia ya kumsaidia. Otherwise ni boxer anazovaa zina mpira.
Ndio kumnunulia tena videodorant.
Ah, sasa saa hizi wewe joto hili mwanamume akavae boxer mpira, wewe unategemea nini? Boxer zile kama jezi za wacheza mpira akavae mumeo. Wewe unategemea nini kitatokea?
Mapinduzi.
Ndio maana kuna boxer za cotton. Yaani mimi kuna siku nilisema kuna nyakati za kuvaa nguo za ndani. Kuna wakati wa baridi mwanamume hata akivaa boxer ya mpira at least kwa sababu ile inamsaidia kitu. Na kuna wakati wa kuvaa boxer cotton tupu. Mtu ndo kile boxer ishambana ndindini na ndo mpira pa kupumulia hana. Kashachukua mjinzi wake wa.
Na Sasha, ndo maana unaambiwa mwanamke unapoolewa ni kwa ajili ya kumtunza mume, kumjali mume wako.
Ai.
Umeshamuona mume wangu mimi, umeshamuona mume wangu mimi anapenda mipenzi, ndio pa kuibadilisha ile mipenzi ya mazoezi ya mpira.
Hawajui. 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 Ya kufanyia mazoezi huko.
Ehe, ukishaona tena ndio pa kumnunulia.
Alafu
Ushaona mume wangu jamani, kweli anahitaji vesti. Unajua kuna wanaume wengine hawawezi kujijali wenyewe mpaka umjali.
Farida, nimekumbuka jamani, wanawake na wanaume mna makoo, mna makaba. Mnapokuwa na hata kama ni ex wako. Jamani tungeongea sisi.
Kama ex wako nini?
Hata kama mtu alikuwa mumeo mmeachana, alikuwa bwana wako mmeachana, alikuwa mchumba wako mmeachana, gombaneni ambayo yale mambo yamefanya nyinyi mwachane. Msitoleane vile vitu vya kupitiliza jamani.
Kabisa.
Jamani usitukane, wanaita usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Unamtukana mtu, unamchachambua wakati mtu umeishi naye miaka 10 na unamsemaje mtu?
Hapo sasa.
Unamzungumzaje? Alafu na nyinyi watu wa pembeni ng'ong'onga mnachekelea. Msichekelee sherehe ya wenzenu, kulia kupokezana.
Kabisa.
Leo nalia mimi, kesho utalia wewe. Jamani, mimi ushauri wangu tugombane anaotuhusu. Mume wangu una chongo, nitaistiri aibu yako mpaka naingia kaburini.
Na ndio maana Sasha nikwambie kitu, unaona wenzetu hawa ngozi nyeupe wanasema Waarabu Waarabu hawa wenzetu, kwanza unakuta mke wake, ndio maana mwingine hataki mke kwenda sokoni, kila kitu anafanyia wewe, kwa sababu yani anaepusha mengi.
Ehe. Hii anaepusha mengi.
Anaposema mwanamke ni pambo, kuepusha mengi. Yani wewe unawezaje kwenda kumchukua mke wako? Ushajua marafiki zako ni mafisi, maana kuna marafiki wengine unajua kabisa, yani mnajijua timu yenu wote ni mafisi. Unaenda kumpeleka mke wako ale nyama au kwa kutegemea eti mimi mke wangu. Na jamani, muache kujiamini sana. Maana mwingine anakuambia mimi mke wangu hapa hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kufanya. Mimi mume wangu ananiona mimi tu.
Na anavyokuambia hivyo, lakini akashamtenda mwanamke.
Hapo mlipozunguka tayari yupo. Lakini pia kingine Farida, hii hawa watu tayari tushawaambia kae na makaba yao, kila mtu mwanamke kuwa na kifua. Ndo wanaume jamani, anatakiwa sasa hivi mimi nahisi vicheni pati vya wanawake tuhamishie kwenu. Wanaume sasa hivi mnaongea kuzidi wanawake. Wanaume sasa hivi mmekuwa mna midomo. Sifa ya mwanaume ni kutafuta pesa, sio kuongea. Sifa ya mwanamume sio kumchambua mkewe na kwa mwanamke wake kumsema vibaya.
Kabisa.
Ulivyokuwa naye, ulivyokuwa ukishirikiana naye kitanda, mbona ulikuwa utoi kasoro zake?
Waambie.
Saizi imekuwaje? Saizi mke mbaya, mke ana michirizi, mke sijui shavu limepinda, ukuliona, ukulifanya stamili kashfa. Kama una mambo yako nje fanya, lakini mke wako atabaki kwa mke wako tu.
Na sisi wanawake
Oya guys, kuna radhi za wanawake, kuna radhi ya mke, tumewachoka.
kabisa.
Yaani mnatukwaza na mnatukwaza kweli. Wanaume sasa hivi mnaongea zaidi ya wanawake, na ndio maana sasa hivi hii jinsia nyingine imezidi, kwa sababu mnaongea mpaka una mwanamume umezi mate unatatalika kama bisi ziko kwenye moto. Ah jamani, tumewachoka.
Alafu anahisi anakukomoa, kumbe anajikomoa yeye mwenyewe.
Ujikomoe. Lakini pia kingine bwana, hivi vinaitwa vidokezo dokezo tena viudambu udambu vya kwenye Instagram.
Ya kumalizia malizia malizia.
Bwana Binansi kampa mumewe range.
Umeona sasa mambo tunazungumzia.
Sasa hivi mambo ya range kama mkokoteni tu. We kama uwezo wa kununua range una wewe. Watu sasa hivi kila mtu anamiliki range. Shoga yangu bado mimi na wewe tu. Sasa hivi range kama viti. Pambe tu.
Wacha we. Hizo range kama visi za wapi?
Shoga yangu. Kama zaba. Shoga yangu Nandy kamfanyia surprise mumewe. Japo watu wamesema katoa mfuko wa kushoto kapeleka wa kulia. Jamani, hayo ndo mapenzi.
Si haba.
Na uzuri mwenyewe alielezea, jamani hii hela ilikuwa hivi, ilikuwa hivi mpaka likapatikana hili, japo sio ndoto yake gari hii. Umenielewa? Ila mimi nimejikuna napoweza. Hakuficha.
Kwa hiyo
Mbona nyinyi hamfanyiwi?
kwa hiyo hata kama wewe mwanamke jamani unacheza vikoba, sijui unacheza upatu, sijui kausha damu, uongo.
Jamani.
Kwenye ile kausha damu ushajua lazima watakufuata. Ndio kidogo tena uchukue kijero ulichokichukua kausha damu au kwenye hicho vikoba vyako, umnunulie mumeo hata kizazi.
Hai.
Uongo, kausha damu kaja unamwambia mumeo, mwenzangu kile kipesa mwanangu nilijitolea kwa ajili yako wewe. Hata mume anaona kweli mke wangu maskini kumbe alinani.
Kajitahidi mpaka palipofikia.
Mwatunzo waume zenu jamani, mwatunzo wapenzi wenu.
Mwatunze jamani. Naipenda ikapu we Nandy, hata ukiweza kumnunulia mume wako hekalu, mpe, usisikilize maneno ya watu, hayo ndo mahaba.
Wacha.
Mpe mazali mwenyewe unampenda muuni wako huyo muuni, wauni mafundi tunajua. Kwa hiyo muuni kaelewa na wewe umeelewa show ya muuni. Una uwezo wa kumpa hekalu muuni, mpe. Mimi mwenyewe nikimpata msela kama ninacho nampa, kwa sababu wauni sio watu wa mchezo mchezo, hawana shombo.
Hawana shombo. Mtazamaji wa Kitenge TV, na huu ndio mwisho wa Gumzo Mtaani. Tumefikia tarehe, tumefikia tamati. Oh, nimelipenda hilo wauni hawana shombo, waone.
Wauni sio shida zao, wauni wamefundwa.
Waone sio shida. Waone hawana mambo mengi.
Wauni haongei, wauni watu wa kuwa cool tu, yani anakusikiza, anakula vitu vyake, ananyanyuka, watu wanasema unakuwa mwanamume hujui, mwanamke humjui.
Zake.
Tupisheni huko.
Jamani, ulikuwa na mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia nilikuwa na Sasha mtoto akishua, au unaweza kumuita Dida K Show kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante sana Pizzo Wida ambaye ni cameraman wetu jamani, anatufanya hapa watu wa Gumzo tuonekane vizuri kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe Kitenge TV. Jamani, habari za michezo, sijui yaani habari zozote unazozitaka kujua dunia imeendaje. Yaani ukitaka kujua dunia imeenda vipi jamani siku ya leo.
Na hata ukitaka kujua bosi wetu saizi yuko wapi, we nenda.
Iko wapi? Jamani, nenda Kitenge TV. Au sio?
Bosi wetu saizi anafanya jambo gani?
Yaani
Kama anatembea juu ya barafu, ingia Kitenge TV, mambo tutakutana nayo pambe tu.
nataka kujua bosi wetu muone au sio muone?
Ukitaka kujua bosi wetu muuni au sio muuni, ingia.
Kitenge.
Gumzo Mtaani.